Mambo vipi mtazamaji wa Kariakoo Media, ni siku nyingine tena. Leo tupo na Jimmy Kindoki hapa Sabasaba katika banda la Yanga. Ni kuongea naye mambo mawili matatu kuhusiana na Yanga, lakini pia wanachama ambao wamewasajili mpaka sasa hivi, atupe detail mbalimbali za klabu ya Yanga. Jimmy, mambo
Esther, muda mrefu sana tujaonana.
sana rafiki yangu.
Sasa hizi tupo Kariakoo. Sasa sijajua Kariakoo hii ni ya Msimbazi au Twiga na Jangwani. Sasa wewe ndio uniambie, maana Kariakoo ni kubwa.
Hapo chagua wewe.
Ni Kariakoo Media.
Kariakoo Media. Hii ni Kariakoo Media. Sasa wewe ndio unichagulie. Unataka iwe Msimbazi?
Kwa sasa hivi ikienda Msimbazi itadoda. Kwa sasa hivi anatakiwa ije mitaa ya Twiga na Jangwani. Si unaona mambo sasa hivi ni mazuri. Mwenye nacho ongezewa. Mashallah, Mwenyezi Mungu ametubariki kwa msimu huu. Msimu uliopita hatukuwa nayo seti ya makombe matano, lakini msimu huu tumepata matano. Maana yake mwenye nacho tulikuwa nacho msimu uliopita, msimu huu Mungu katuongezea.
Jimmy, mabingwa mara 31. Kwanza nyie kama Young Africans mnajisikiaje ile raha ambayo mmeipata msimu huu?
Sisi tumezoea kuwa mabingwa, na hata hii klabu ilivyoanzishwa ilikuwa imeanzishwa kwa lengo la kuwafurahisha Watanzania, na ikishakuwa ni klabu ya mpira maana yake lazima ichukue vikombe ili wale wafuasi wake wafurahi. Kwa asili ya Yanga ni kushinda, ni mataji, ni kushindania kitu mpaka wanashinda. Kwa chochote sisi tunachokishiriki, chochote kile lazima tushinde. Hiyo ndio asili ya Yanga. Kwa hiyo wana Yanga, mimi naamini kwa msimu huu wamekuwa na furaha zaidi kwa sababu kila walichokitarajia kimefanikiwa. Walikuwa wanatamani Yanga ichukue ngao dhidi ya mtani, imechukua. Walikuwa wanatamani ichukue ligi dhidi ya mtani, imechukua. Walikuwa wanatamani tuchukue CRDB dhidi ya mtani, mtani akatukimbia, kamtuma yule mwenzie tukamfunga, tumechukua. Tumeenda kimataifa, tumecheza na Kaizer Chiefs, tumebeba. Tumeenda Muungano ambapo watani wakakimbia, tukachukua. Kwa hiyo sasa hivi Yanga kila mashindano ambayo ni rasmi ukimshirikisha lazima abebe, na ndio maana umeona ili Yanga asichukue mashindano fulani basi labda usimpe fursa ya kushiriki. Lakini ukimwambia tu Yanga shiriki, manake hilo inakuwa ni mali ya Yanga, na sio msimu huu tu, itakuwa ni msimu huu na misimu inayoendelea lazima tubebe, kwa sababu hii ndio furaha ya Watanzania, na sisi tunajua namna ya kuwafurahisha Watanzania kwa kuwapa hivi vikombe.
Wanasema tupo mbele kwenye kombe la hatuchezi, kombe la ambao mtani wenu mmechukua mbele yake. Ni furaha namna gani mnachukua kombe mbele ya mtani, lakini kombe ambao mmelipigania sana mpaka mmepata haki yenu?
Ili kombe ndo maarufu wanaliita hatuchezi, lakini sisi tunaliita kombe la NBC Premier League. Ni kombe ambalo mtani aliamini ndio sehemu pekee aliyobakisha ya kuweza kufurahisha mashabiki wake, lakini sisi tukamwambia kabla hujajiaminisha kwamba hili kombe litakuwa la kwako, basi hebu njoo ucheze na sisi, alafu tuone mwenye kikosi bora ndo apate matokeo. Sasa sisi tunajua wenzetu uwezo wao ni mdogo, wana kikosi dhaifu, wana kikosi cha kawaida mno ukilinganisha na sisi. Ile tarehe 8 walikimbia, wakawa wanatafuta namna waweze kupewa kombe hili mezani. Sasa baadaye wakarudishwa, wakaambiwa hakuna kombe la mezani, mtakiwa mwende uwanjani mkashindanie. Na mwisho wa siku mwenye aliyekuwa bora ameshinda. Ni furaha kubeba hili kombe, lakini furaha zaidi kumfunga mtani. Yaani kombe uwanjani unalichukua dhidi ya mtani wako, ndio ile inaitwa utatoa utoi. Maana tarehe 8 tuliweka push to start wakakimbia. Sasa tarehe 15 walijua kabisa hii tarehe tukiwaambia Yanga waje hawatakuja. Unaona eh? Kwa sababu tarehe ambayo sisi kwa tuna maswali mengi hayakuwa hayana majibu. Majibu alipotoka ndio akaja tarehe 25. Sisi tukaambia kwa sababu tarehe 8 mlikimbia, tarehe 25 itakuwa utatoa utoi. Yaani maana yake kombe liko uwanjani, alafu tunawauliza wao wanatoa watoi. Kwa hiyo mwisho wa siku wametoa, kwa hiyo tunawashukuru na wao wamechangia point 6 hapa. Hii maana yake ni kwamba kama kuna timu tunahitaji msimu ujao iweze kutusaidia haya mataji, basi ni watani zetu Simba Sports Club, kwa sababu uwepo wao unatupa sisi points nyingi. Tu kwenye NBC huku tumechukua point 6. Wametupa lile kombe, wametupa ngao ya jamii, huku wamekimbia.
Toyota hapa hawapawezi kimataifa. Kule napo wamekimbia. Kwa hiyo ukiangalia hii seti wana makombe mawili wameyakimbia, wana kombe moja wametupa, wana taji moja wametupa. Hii lingine hawaliwezi kimataifa. Kwa hiyo sisi tuna furaha kumfunga mtani, tuna furaha kukusanya vikombe, na ndio maana umeona leo tupo Sabasaba kuhakikisha kwamba tunawapa fursa wanayanga wenzetu, wanachama na wapenzi wapate sasa na wao ile fursa ya kuwa karibu na klabu yao na vitu vyao na makombe yao, basi wapige picha wa enjoy, kwa sababu mwisho wa siku tulikuwa tunafanya haya yote kwa ajili yao, na wao wana mchango mkubwa sana kwenye hivi vikombe.
Kwa msimu ujao dozi inaendelea.
Msimu ujao, kwa mujibu wa rais wetu wa Yanga, yeye amesema kwamba kwa msimu ujao makombe haya bado yataendelea kuwa mali za Yanga. Sisi tunasema makombe haya ya ndani au makombe yote yatakayoanzishwa hapa ndani Yanga akashiriki, hayo makombe tunaita ni nyara za Yanga. Kuna nyara za serikali na nyara za Yanga. Kwa hizi ni nyara za Yanga. Kwa Yanga ana haki nayo. Unaona, kwa msimu ujao mwendo ni huo huo tu, utatoa utoe, tunabeba vyote. Kwa sababu ukiangalia kwa namna ambavyo sisi mifumo yetu ilivyo, inatupredict future yetu ni nzuri. Mpira ni fedha, mpira ni uwekezaji. Sisi unaona idara ya wanachama inafanya kazi kubwa kuhamasisha watu walipe ada, kuhamasisha watu wajisajili. Tunaingiza fedha kila siku isiyo inayoenda kwa Mwenyezi Mungu. Tunaingiza fedha. Kwa hiyo klabu inaendelea kupata hela na kutafuta wachezaji wazuri na kuwalipa kwa wakati. Ukienda huko kwa wengine hawana hiyo mifumo ya kuingiza, wanasubiria mpaka wadhamini. Sisi kabla wadhamini hawajaja tayari tuna mifumo ya kuingiza pesa klabu. Kwa hiyo manake hata tukibakisha kikosi hiki tunabeba ya makombe yote. Na hao wanaokuja ndio ukali unaongezeka. Inaitwa chuma chipoli moto.
Usajili
Msimu ujao chuma chipoli moto.
wachezaji wanaoshuka kwa mujibu wa Engineer Hersi.
Chuma chipoli moto. Chuma chipoli moto msimu ujao. Ndio maana naambia alipeni tu ada, jisajilini. Mambo mengine tuachieni sisi. Makombe haya matano na huko kimataifa chuma chipoli moto.
Mmejipanga.
Sio tu tumejipanga, ndio nimekwambia asili yetu sisi ni kubeba mataji. Ndio maana sisi tukikosa taji tunajiuliza tumelikosaje? Kwa sababu ni haki yetu, tuna timu iliyokuwa bora, tumeshikamana, viongozi tumesimama vizuri. Wapi tu, yani tufanye nini mpaka tukose hivi vikombe?
Msimu ujao Simba wanalia tena.
Nje ndani.
Wanatafutana.
Nje ndani. Lakini msimu ujao tukiwafunga wanatakiwa sasa watoke hadharani waseme Yanga ni bora.
Inawezekana je?
Wasiposema tunawarudia kama kawaida.
Yale yale.
Yale yale tu.